Macha ametoa rai hiyo wakati akizindua dawati maalum la uwezeshaji biashara kutoka Mamlaka ya Mapato nchini TRA mkoa wa Simiyu.
Mtu wa TRA au mtu yote wa tozo la kodi akianza na kukutoza kodi, nafikiri anataka kukukatisha tamaa, lakini akianza na kukusikiliza na akakueleza ni kipi ambacho ungetakiwa uchangie, ungeweza kuja kumhala, kumbe ni hiki tu unachotakiwa kuchangia. Lakini wewe ukichangia shilingi 10 kwako wewe mwenyewe shilingi 10 ukaziona ni chache, lakini TRA wakapata watu wanaochangia shilingi 10 mara watu 1,000 kwa TRA au kwa mamlaka ya mapato na kwa nchi ni kubwa. Lakini la tatu ni kuwawezesha pamoja na kutatua changamoto zilizotolewa, kufanyia kazi maoni, kusikiliza maoni. Serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inataka walipa kodi watoe maoni, wasikilizwe na waweze kuelimishana. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona sasa wale wote ambao wanastahili kulipa kodi kwanza wanatambuliwa, alafu wanalelewa, alafu wanawezeshwa, wanasikilizwa. Na hili ninaamini kabisa ni hatua nyingine mpya ya kuhakikisha tunashiriki wote katika kuchangia maendeleo ya taifa.
Akizungumzia umuhimu wa dawati hilo la uwezeshaji biashara, kaimu meneja wa TRA mkoa wa Simiyu Honest Musha amesema dawati hilo ni kiungo muhimu katika ukuaji wa uchumi kwa wafanyabiashara wadogo na wakati.
Majukumu makuu ya dawati hili ni kuwatambua, kuwalea na kuwawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali wote walio katika sekta rasmi na wale walio kwenye sekta isiyo rasmi. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, azma kuu ya dawati hili ni kuwasaidia wafanyabiashara na wajasiriamali wote kukua na kutatua changamoto zao mbalimbali.
Baadhi ya wafanyabiashara wamesema mkakati huo wa kuwezesha utaimarisha zaidi biashara zao.
Dawati hili litasaidia pia kila mmoja wetu kuchangia maendeleo ya nchi, kwa maana kwamba kwa sababu kila mmoja wa mfanyabiashara atatambulika.
Sisi kama sisi inatakiwa ujasiriamali tukiwa nao na tutawezeshwa.
Pasco Michael, TBC Bariadi.